Pendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii, na leo tupo katika Dominika ya 24 kipindi cha kawaida cha mwaka B. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 8 mstari wa 27 hadi wa 33. Yesu na wanafunzi wake wakaondoka kwenda katika vijiji vya Kaisaria Filipi. Walipokuwa njiani, Yesu akawauliza, watu husema mimi ni nani? Wakamjibu, baadhi husema wewe ni Yohani Mbatizaji, wengine husema ni Eliya, na wengine husema wewe ni mmojawapo wa manabii. Akauliza, na ninyi je, mnasema mimi ni nani? Petro akajibu, wewe ndiye Kristo. Akawaonya wasimwambie mtu yeyote habari zake. Akaanza kuwafundisha wanafunzi wake kuwa yeye mwana wa Adamu atapata mateso mengi na kukataliwa na wazee na makuhani wakuu na walimu wa sheria, na kwamba atauawa na baada ya siku 3 atafufuka. Aliyasema haya waziwazi. Ndipo Petro akamchukua kando akaanza kumkemea. Lakini Yesu alipogeuka na kuwatazama wanafunzi wake, alimkaripia Petro akamwambia, ondoka mbele yangu Shetani. Mawazo yako hayako upande wa Mungu bali upande wa wanadamu. Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Jumapili hii Injili inatufanya tutafakari juu ya utambulisho wa kweli wa Yesu na jinsi tunavyomjua. Imani ya kweli katika Yesu huzaliwa kutokana na kukutana naye. Kukutana naye kunatufanya tumjue na kumkubali kama mwalimu na kiongozi katika maisha yetu ya kila siku. Katika Injili, Yesu anataka kuthibitisha kama wanafunzi wake wanamjua kweli baada ya kukutana naye na kukaa naye kwa siku kadhaa au kwa muda. Kwanza anawauliza, watu wanasema mimi ni nani? Kwa swali hili mitume wanalijibu kila kitu wanachojua au walichosikia kutoka kwa watu juu ya Yesu. Ni rahisi kuzungumza juu ya watu wengine au kile ambacho wengine wanasema au hawasemi. Ni rahisi kusema mambo ambayo ni ya kweli na wakati mwingine sio ya kweli juu ya watu wengine au kutokana na watu ambao sisi tumewaona au tunawajua. Lakini wakati swali linaelekezwa kwetu, kwa maana kama Yesu alivyowauliza, na ninyi mnasema kuwa mimi ni nani? Au na wewe unasema mimi ni nani? Hapa tunaweza kusita kutoa jibu letu kwa sababu mbili. Ama kwa sababu anayetuuliza tunaogopa hata tulipokea vizuri jibu la kweli tutakalomwambia juu yake, au kile tunachowaza juu yake, au kile tunachofikiri yeye ndiye. Na sababu ya pili yaweza kuwa kwa sababu tunaogopa kupoteza urafiki naye, au tunaogopa kupoteza undugu naye au karibu naye. Tunaweza kumwambia mambo ambayo angependelea yeye kuyasikia, mambo ambayo angempendeza, na hivyo kumficha ukweli. Lakini Yesu anataka tuwe wa kweli, tuseme yeye ni nani kwetu. Jibu la Petro, kama Yesu anavyosema katika Injili nyingine, aliangaziwa kutoka juu. Hakusema kwa akili zake. Lakini ingependeza kuona jibu letu kwa swali hilo. Japokuwa labda hatujaangaziwa kutoka juu, lakini kwetu sisi Yesu ni nani? Hakuna jibu sahihi wala baya. Kwa hiyo mtu asifikiri kwamba yeye anajibu sahihi kuliko mwingine. Kuna njia tu ya uhusiano na ushirika. Hakuna mtu anayekataliwa au kukubaliwa na hivyo kujiona labda yeye ni wa pekee zaidi na hivyo anamjua zaidi kuliko mwingine. Kila mtu yuko njiani kutimiza wajibu wake kutokana na kumjua Kristo kwa njia moja au nyingine. Petro alipojibu, Yesu aliwaamuru wasiwaambie mtu yeyote. Je, mnafikiri ni kwa nini aliwaambia hivyo? Kwa nini wasiwaambie wengine? Nadhani kuwa Yesu alitaka kusisitiza kile ambacho ni muhimu zaidi, kwamba ili kumjua mtu vizuri lazima ukutane naye. Usifikiri au usidhanie unamjua mtu kwa yale ambayo umesimuliwa juu yake au umeambiwa juu yake. Jitahidi ukutane na huyo mtu ana kwa ana ili uweze kuwa na uzoefu naye wewe kama wewe, na ndipo unaweza kusema kuwa yeye ni hivi au ni vile. Mara nyingi tunakosea sana. Tunawajua watu wengi kutokana na yale ambayo tumeambiwa na wengine au tumeyasikia kutoka kwa wengine, na wakati mwingine tumesikia tu wazo au tuseme kweli tumesikia tu Mwingine anavyoona, sio kwamba mtu labda yuko hivyo. Unaweza kumuona huyu bwana ni mkaidi au huyu bwana ni mkimya, haongei na kadhalika, ile kwa sababu tu ya experience yake na huyo mtu. Labda wewe ukifanya experience naye, uzoefu naye, kukaa naye na kadhalika, anaweza akawa kwako mtu mcheshi, anaweza akawa kwako mtu mkarimu, anaweza akawa kwako mtu mwema sana. Kwa usimtambue mtu kwa yale ambayo unayasikia au kuambiwa, bali kaa na jaribu kuishi naye, mtambue, mjue ili uweze kumtambua, uweze kumtambulisha yeye ni nani. Ni kama wale waimbaji wengine wanaosema kwamba utamtambua mtu kwa matendo yake na sio kwa yale ambayo unasikia kutoka kwa wengine. Labda ukishamuona anavyotenda, anavyoongea, anavyokaa, anavyokula, anavyolala, anavyoamka, anavyotembea, anavyoongea na watu, anavyohudumia wengine au kutohudumia, basi unaweza ukasema unamjua huyo mtu, vinginevyo humjui. Hivyo Yesu anataka watu wamjue wenyewe na sio kwa kusimuliwa. Anataka watu wajongee, wamtambue, wamfahamu, na baada ya kumfahamu wamkubali, wamchukue kama kiongozi na kielelezo katika maisha yao. Basi hapo wanaweza wakasema Yesu ni nani. Hawatasema kwamba Petro alituambia kwamba Yesu ni hivi na hivi, au mitume walituambia Yesu ni hivi na hivi, ila atasema mimi naona Yesu ni hivi na hivi kwa sababu nimekuwa na uzoefu naye, au nimekutana naye, nimeongea naye, nimekaa naye, nimekula naye, nimefanya naye kazi pamoja. Kwa hiyo namjua yeye ni nani. Kukutana binafsi na Yesu kunatufanya tumjue kweli, na kumjua kunatufanya tumruhusu na kumkubali kama mwalimu na kiongozi wa maisha yetu. Je, umewahi kukutana na Yesu? Maisha yako baada ya kukutana naye yapoje? Hilo ni swali na kuachia kama sehemu ya tafakari. Kwa jibu la Petro, Yesu anaongeza kwamba utambulisho wake pia unaambatana na mateso, kukataliwa, kuuawa na baada ya siku tatu kufufuka tena. Kwa hivyo utambulisho wake unakuwa umekamilika tu pale anapokuwa amepitia hatua hizi ambazo amezitaja hadi ufufuko wake. Kwa kweli Yesu anatualika tumfuate kwa kukubali njia ile ile aliyopitia yeye ili kuweza kupata utambulisho kamili, kwa maana ya mateso, kukataliwa, kifo cha kishahidi na hatimaye ushindi kwa njia ya ufufuko wa wafu. Petro, kama pengine baadhi yetu, anapinga utambulisho wa aina hii ambao unajumuisha mateso, kukataliwa na kuuawa. Kwa Petro na wengine wengi wanaona kwamba sio vizuri kukubaliana na hatua kama hizo. Ni hatua za ambazo zinatesa, ni hatua ambazo hazimfai mtu. Na Yesu, kutokana na mawazo haya ya Petro na wale wengine kama Petro, Yesu anawaita au anamuita Petro shetani. Shetani ni neno zito kwamba Yesu analitumia, lakini analitumia pia kuonyesha ubinadamu wake kwamba aliudhika na namna ambavyo Petro alijaribu kupindisha au kusema kumuondoa katika mstari. Yeye ananyosha mstari kwamba Yesu wa kweli anapitia katika hatua hizi na Petro anataka kumuondoa katika hizo hatua. Kwa hiyo Yesu anamuita ili jina zito kabisa, shetani. Kwa tunapokasirika huwa tunatumia maneno mazito kwa kuwatambua watu ambao wamechochea hasira hiyo au ambao ametusababishia kuudhika. Ni sehemu ya ubinadamu wetu. Na hivyo hata Yesu kumuita Petro shetani ni sehemu ya ubinadamu wake kwamba aliudhika na alichokisema Petro. Katika Agano la Kale tujiulize, au na Agano Jipya, Agano la Kale na Jipya, tujiulize nini maana ya shetani? Shetani sio mnyama fulani nje ya mwili wa mwanadamu au huko mwituni au sehemu ambazo tunafikiri kwamba kuna mashetani yanaishi humo. Shetani maana yake ni mpinzani. Kutambuliwa katika Agano la Kale na Agano Jipya kama mpinzani. Yule nyoka wa kale aliwasukuma watu kwenda kutenda maovu na ambaye anaendelea kufanya hivyo, kuwasukuma watu kutenda maovu kinyume na mambo ya upendo, mambo ya wokovu. Kwa hiyo utu wa uovu ambao huzuia tendo la ukombozi la Kristo, hili ni la kishetani, au tungesema ni shetani inafanya kazi hiyo. Shetani kwa ujumla ni mpinga Kristo. Kama wewe unampinga Kristo, maanake wewe ni shetani.
Na kwa hiyo unafanya yote yale ambayo ni ya kishetani, kwa maana ya kuzuia uokovu usitufikie au kuzuia uokovu usifanye kazi. Wewe kazi yako labda ni kujaribu kwenda kinyume na uokovu, kwa unapindisha ile njia ambayo tunatakiwa kupita kuelekea uokovu, tukifikiri kwamba unaokoa, kumbe ndio unaangamiza. Yeyote anayeangamiza badala ya kuokoa, huyo ni mpinzani wa Yesu, huyo ni shetani. Ndio maana Petro anapewa hilo jina, anaitwa ni shetani, na ni shetani wale wote ambao wanafanya kwa mtindo huo. Na hapa Petro anaitwa hivyo kwa sababu maneno yake yanapinga mpango wote wa wokovu. Zile hatua ambazo Kristo anasema atazipitia ili aweze kutukomboa, yeye anazipinga, na ndio maana anakuwa mpinzani wa Kristo, manake shetani. Kitendo pekee ambacho kinaweza kumwokoa Petro ni kile cha nifuate. Yesu anapomwambia nifuate, Petro anamfuata kweli kweli, na hivyo kuondokana na ushetani na kuingia katika ufuasi, yaani kurudi kuwa mwanafunzi, kuamini mafundisho ya Yesu na kumfuata, hata kama sasa haelewi hizo hatua za kupitia, au kila kitu kinavyoonekana kuwa labda ni cha kipuuzi au cha mateso. Yesu polepole atamfunulia na kumwezesha kuelewa kwa nini hizo hatua ni muhimu. Na wewe je, ni mpinga Kristo kwa maneno yako na matendo yako? Injili inatualika kuwa waangalifu katika maisha yetu ya kila siku. Tukimjua Yesu ni nani na mantiki yake, lazima tutende kuendana na hilo, vinginevyo tuna hatari ya kuitwa shetani. Kila mmoja wetu daima anaongozwa kufikiri kama kila mtu mwingine. Kwa hiyo kufikiri kwetu sio kwetu pekee, pia kwa watu wengine wanafikiri. Kufuata umati, wakati mwingine tunapata shida, tunakuwa tunafuata tu mkumbo, tunafuata maoni ya wengi ambayo hutoka kila mahali, katika televisheni, katika mitandao, magazetini na kadhalika, na kukwepa zile hatua za kweli ambazo anatupendekezea Yesu Kristo. Tunaogopa kutokuwa na msimamo wa kiimani wa kutoishi katika ulimwengu wa leo kama wapinga Kristo, lakini katika matendo yetu tunampinga vile vile. Hatufikirii kulingana na matakwa ya Mungu, yaani kulingana na ukweli wa maisha, kulingana na maadili muhimu ya Kikristo, kulingana na maana ya kina ya safari yetu ya hapa duniani. Hatuelewi thamani ya furaha, mateso, sadaka, kama vile Yesu anavyotabiri shauku yake, kifo na ufufuo, ambao ndiyo kielelezo kikubwa cha upendo na wokovu kwa wote. Basi ndugu zangu, kila mmoja ajitafakari, ajijue yuko katika hali gani ya kufuata mkumbo wa wapinga Kristo, huku kwa nje ukionyesha kama wewe upo na Kristo, lakini matendo yako na maneno yako yanaonyesha tofauti, au basi kuongoka na kuweza kumfuasa Yesu Kristo kwa kuwa mwanafunzi wake, na hivyo kuachana na mambo yote yanayompinga. Kwa haya machache na mengine ambayo basi mtaweza kutafakarishwa makanisani mtakakoenda kwenye ibada takatifu ya misa, niwatakie Jumapili njema na baraka tele na ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Daima mtambue kuwa tupo pamoja katika sala. Tumsifu Yesu Kristo.